Gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz Simba. Simba bana, inaonekana kuna video hapa ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram. Na timu Zari wamekuja hapa wakasema kwamba Papa yuko South Africa. Sasa sijui ni kweli Papa yuko South Africa au yuko Bongo. Kwa sababu kwenye page yake nimepita pale nimekuta tukapost hizo video, alafu kuna video moja ambayo kapost kipindi kile wanatoka Marekani wakiwa wamepanda wapo kwenye ndege. Hiyo ndo posti zake za mwisho, lakini kwenye story yake kawaposti watoto wake Tiffah pamoja na Nillan. Mara kwanza nilipoangalia video kabla sijaenda kwa timu Zari, kwa sababu hao ni watu ambao pia wanakuwa na taarifa mpya kila siku, wanakuwa na updates. Nilijua kuna video kwa sababu kuna video za hivi pia ambazo kipindi Diamond akiwa South Africa alipokuwa ameenda kwa mara ya kwanza, lakini S2kizzy kuandaa albamu yake, aliwahi kuonekana Tiffah na akiwa Tiffah akiwa anaimba, akiwa ameshika mic anaimba nyimbo nini kama vile. Sasa nilikuwa nazifananisha nikahisi labda ndo zenyewe, lakini timu Zari wenyewe wamekuja kusema kwamba hizo video ni mpya, ni za Simba ameposti akiwa zake nyumba, akiwa zake wakina Tiffah huko South Africa, na wakaja kuandika hivi. Kwanza tuangalie video kwanza ambayo timu Zari wameiposti, alafu tuone maoni ya watu walikuwa wanasema nini. Kabla kutoka kuangalia video hapa timu Zari wakaja kusema kwamba Diamond kaanza, basi kiki ya albamu inaanza kutengenezwa. Kaeni wa kutulia, hii ni kiki ya albamu imeanza kutengenezwa. Oh, sijui Zari bado anampenda Diamond, sijui bado anamtaka. Ona sasa Zari yupo Dubai, lakini Diamond yupo South Africa with his beloved rich kids. Yuko pamoja na watoto wake matajiri anaowapenda. Anasema kwamba nitieni Pugi na dada yake Mange Kimambi waje washuhudie kinachoendelea huku, mambo ni bulbul. Unaona watoto hapo wanacheza, wanachezea mic, wanaimba imba. Kwa hiyo timu Zari anakuambia kwamba Diamond kaanza, basi ni kiki album inaanza kutengenezwa. Oh, sijui Zari bado anamtaka Diamond. Aona sasa Zari yuko Dubai, kama tunavyofahamu Zari yuko Dubai, by the way yuko Dubai na harakati zake za maisha. Ameenda kule kufanya vitu vyake anavyojua yeye, lakini timu Zari sio kwamba Diamond yeye yupo South Africa na watoto wake pendwa. Nitieni Pugi na dada yake Mange Kimambi waje washuhudie kinachofanyika huku kwa Zari the Boss Lady. Baada ya kusema hivyo, unasema kwamba he can perform the DNA. Remember when they saying that never allow Diamond to be left alone, kwamba warudie tena kupima DNA si za nani, za kina Dylan au unasema kwamba ameposti pia baada ya kuona Omah Lay ameposti same location na Tanasha, ndio maana amefanya hivyo. Huyu anasema kwamba Nillan bana sasa hivi ndo ameanza kufanana kabisa na babake. Hapo mwanzo hakuwa hivi kama babake. Ndio maana watu wenye midomo walianza kuongea kwamba oh, sio mtoto wake. Sasa hivi kawaumbua. Mungu anajua kuumbua watu na kudhalilisha. Kaeni kwa kutulia kabisa. Huyu anasema kwamba imagine sasa kama akitokea hapo akaenda Kenya kuona mtoto na kuposti, atasema kaposti juu Zari alikuwa same location. Sijui hapo anaandika nini hiki, sijamuelewa. Kina anasema kwamba hayo yako kachanganya hapa jamani mafaili. Huyu anasema kwamba kweli kabisa Mondi hao watoto wake ndio wanawapenda kabisa. Sasa kama Steve kaamua kwenda South Africa wakati kuna watoto ambao wako Tanzania kamwacha, kuna mtoto ambaye yuko Kenya kamwacha. Jamani, Mondi anawapenda hawa watoto wake. Mkubali mkatae, Mondi anapenda watoto wake. Yeah, of course inawezekana anawapenda kwa kuna sababu moja ampelekea awapende sana. Unajua yeye mwenyewe anasema kwamba Zari ni mwanamke pekee ambaye anajivunia kuzaa naye. Kwa hiyo kama anajivunia kuzaa na Zari the Boss Lady, kwa hiyo tunaweza nikaamini kwamba hata pia watoto ambao alizaa na Zari atakuwa anawapenda zaidi kuliko maelezo. Kwa hiyo mimi sishangai kwa Diamond kuonyesha upendo kwa watoto wake hao. Unasema kwamba Diamond anajua kutengeneza kiki. Hapa ameona sasa hivi haongelewi, ameamua kuja na kiki ya watoto ili aweze kutrend naye mtandaoni. Asili habari ya mjini ni Konde Boy na Alikiba. Mondi akae kwa kutulia kabisa, ajitulize.
Hao ni mashabiki wanakuambia sasa hivi habari ya mjini ni Harmonize na Alikiba. Kwa hiyo Mondi ameona haongelewi, ikabidi atafute kiki ya kuweza kuongelewa, akaamua kuposti watoto wake. Jamani, kwa mtu atashindwa kuwa anafanya baadhi ya vitu kwa sababu ya kuhofia kwamba mimi nikifanya hivi watu watatafasiri kwamba nataka kufanya, natafuta kiki ya kuongelewa. Asiposti watoto wake, akiacha kwa posti amewatelekeza, akiposti anatafuta kiki. Maisha ya mwanadamu ni magumu sana. Basi kwamba yani ni na dada yake wana vituko sana, inapendeza kwa kweli. Yani napenda kuangalia kila wakati. Sema dadake ni nani jamani? Mbona mimi sijamuelewa? Au unamaanisha yule mnyonya na wanyoya. Anasema kwamba kumbe yuko South Africa sasa hivi papa. Sasa nimependa sana kiukweli. Lakini Simba kafika South Africa eh? Sasa hatari sana. Kwa hiyo manake kafika pale kama amefika kama najiuliza sana kama Zari hayupo, kafika pale kwenda kwa watoto, alafu yani amekabidhiwa nyumba yote sasa hivi, yani ndo baba mwenye mji ule, alafu Zari hayupo. Ni Mondi na mfanyakazi wa ndani na watoto wake wanaenjoy maisha. Hao watu hawajaachana, sidhani kama wameachana kiukweli. Yaani Zari unamruhusu mwanaume kama kweli, kama ni kweli, kwa sababu ni timu Zari ndio ametoa taarifa, kama ni kweli ameenda South Africa, kwa maana yake Zari anamwamini Mondi kwa chochote kitakachotokea fresh, kwa sababu hana tatizo, ndio maana ameweza kumruhusu nenda tu kwa watoto kwa waone wako kule South Africa. Basi kwamba Poor Side Kid na Papa Twins basi kwa nakwambia, naona aibu mimi kikweli, hata sijui niseme nini. Yaani Mondi kwa watoto kafika, ila wale sasa wa Tanzania mpaka naonea huruma kiukweli, pole kwake. Unasema kwamba kumbe yuko South Africa, mbona mimi kwa sijui, na nikajua akatoka kwenye show kapumzika tu nyumbani, kumbe yuko South. Unasema kwamba yani da, natamani hata mimi ningekuwa familia ya Zari, maana wanaishi kwa furaha na upendo wa hali ya juu. Wanatamani kuwa familia ya Zari the Boss Lady, maana wenyewe wakina Tiffah wanaishi maisha mazuri, wanaishi vizuri na furaha. Mcheki Zari, unaweza kawa akakuchukua tu kaanza kuishi naye kama shabiki au mtu tu ambaye hauna pa kuishi, umeamua kusaidiwa na Zari the Boss Lady, inawezekana. Unasema kwamba du, kweli huyu hapo ndo Master Kiki kaingia mjini, anatafuta pa kufia. Master Kiki kazini anatafuta pa kufia. Unasema kwamba Zari Nation ye Mondi hayuko South Africa bana, mbona ameposti picha akiwa amelala? Kwani hapo alikuwa amelala South au kaingia leo? Ya si ndege afu pesa ipo, unaweza kama ameenda. Ile video ambayo ameposti akiwa amelala, manake huenda alikuwa nyumbani kwake, alikuwa amepumzika. Lakini South Africa kwa ndege ni chapu mapema, masaa kadhaa unakuwa umeshafika. Kwa hiyo inaweza kuwa yuko South au yuko Bongo. Timu Zari wenyewe kwa Zari Nation akawa amezingua kwa maelezo yake hayo. Wewe sijui una maoni gani? Ndio comment yako sisi tunapita nalo, lakini kama ndo mara ya kwanza usisahau kusubscribe kuhakikisha na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Jack bless.